Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ya ILO imepigia chepuo mipango bunifu ya ufanyaji kazi kama ile iliyoanza kutumika kufuatia mlipuko wa janga la COVID-19, ikisema inaweza kuleta manufaa kwa uchumi, biashara na wafanyakazi. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Ikipatiwa jina Mizania kati ya saa za kazi na saa za kufurahia maisha duniani kote, ripoti imesema mipango hiyo inayohusisha pia kupunguza saa za kazi inaweza kuongeza tija zaidi na mizania ya kazi na maisha yenye afya kwa mtumishi. Ripoti inamulika mambo makuu mawili ambayo mosi ni muda wa kazi, ikiwa ni saa za kufanya kazi na mipango ya ufanyaji wa kazi hizo, na mizania zaidi kati ya ufanyaji kazi au ratiba za kazi, na upande wa pili athari ya mambo hayo kwenye utendaji wa biashara au kampuni husika na jinsi mtumishi anaweza kuweka mizania kati ya kazi yake na maisha yake. Mipango ya utendaji kazi iliyochambuliwa kwenye ripoti hiyo na athari zake kwenye utendaji kazi na maisha ya mtumishi ni pamoja na kufanya kazi kwa zamu, kufanya kazi kwa saa nyingi mfululizo na kisha mapumziko, hali kadhalika kusubiri kuitwa endapo mtumishi atahitajika ofisini. Ripoti na takwimu mpya zaidi ya saa za kazi kabla na wakati wa janga la COVID-19, ambapo utafiti uliozalisha ripoti hiyo umebaini kuwa idadi kubwa ya watu wanafanya kazi kwa saa nyingi au kidogo ikilinganishwa na muda unaotakiwa kisheria wa saa 8 kwa siku au saa 40 kwa wiki. Zaidi ya theluthi moja ya wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi zaidi ya saa 48 kwa wiki, ili hali mfanyakazi mmoja kati ya watano duniani kote anafanya kazi ya kibarua ya chini ya saa 35 kwa wiki. Ripoti inasema wafanyakazi kwenye sekta isiyo rasmi wako katika nafasi ya kufanya kazi kwa muda mrefu au muda mfupi zaidi. Ripoti imeonyesha ushahidi ya kwamba kumpatia mfanyakazi chaguo la jinsi ya kufanya kazi, wapi afanyie kazi na wakati gani afanye kazi, kunaweza kuleta tija kwa mtumishi na mwajiri, na kwamba kudhibiti mazingira hayo kunaweza kuongeza gharama, ikiwemo pale ambapo mtumishi anapoacha kazi. Ripoti imesema kuna ushahidi wa kutosha kwamba sera zinazoweka mizania kati ya kazi na maisha ya mtumishi zina manufaa makubwa kwa kampuni na mtumishi. Mwandishi kiongozi wa ripoti hiyo John Messenger amesema kitendo cha watumishi wengi kuamua kwa hiari kuacha kazi kimeweka mbele hoja ya mizania ya kazi na maisha kwenye masuala ya jamii na soko la ajira baada ya janga la COVID-19. Amesema iwapo tutatumia baadhi ya kile tulichojifunza kutokana na janga la COVID-19 na kuangalia vyema mpangilio wa saa za kazi na urefu wake, tunaweza kuwa na mazingira ya kazi yenye maslahi kwa pande zote, kuimarisha utendaji wa kampuni na mizania ya kazi na maisha kwa mtumishi. ILO ina mapendekezo matano ikiwemo kutambua kuwa sheria za saa za kazi na kanuni kuhusu kiwango cha juu cha saa za kazi na likizo ni mafanikio yanayochangia kwa afya na ustawi wa jamii na hivyo visiwekwe hatarini. Ripoti inatanabaisha kuwa saa nyingi za kazi zinasababisha tija kidogo, ilhali saa chache za kazi zinachangia tija kubwa. Kisha nchi zitumie uzoefu wao uliojitokeza wakati wa kupunguza saa za kazi wakati wa janga la COVID-19, ikiwemo saa za kazi kulingana na mazingira ya mtumishi. Hali kadhalika, ripoti pia inapendekeza mpango wa mtumishi kufanya kazi kutoka eneo lolote duniani, kwani unasaidia kuendeleza ajira ya mtumishi na kujenga mazingira ya mtumishi kujisimamia. Hata hivyo, imeonya umakini katika mfumo huu kwa kuweka sera za kuainisha ni wakati gani mtumishi ana haki ya kutofanya kazi wakati wa saa za kazi.